Kimsingi siku ya leo tunafanya jambo la kihistoria na wenzetu hawa wa TFS, kwa maana Wakala wa Misitu Tanzania. Na jambo hili ni la kwanza halijafanyika halmashauri yote nchini. Na Dodoma ni makao makuu ya nchi, lakini jiji la Dodoma ndio mji mkuu wa serikali. Sasa kama jiji tumeona tuna changamoto ya hali ya hewa na tukaona kimsingi na wenzetu TFS tuwashukuru kwamba wameona jambo hili la muhimu. Kwa hiyo tumeingia mkataba wa leo wa makubaliano kwamba watahifadhi misitu yote ndani ya jiji la Dodoma. Haitoshi, lakini na yale maeneo ambayo sisi tutayapima kama land bank kwa ajili ya miti, watapanda miti na kustawisha miti. Na tumekubaliana na maeneo yote ya vilima ndani ya jiji la Dodoma, kwa kuwa kwa mujibu wa sheria maeneo haya hayamilikishwi, ni maeneo ya serikali. Kwa hiyo kimsingi nayo watayahudumia na misitu yote ndani ya jiji la Dodoma, lakini pia na catchment area, maeneo yote yenye vyanzo vya maji ndani ya jiji la Dodoma pia nao watahudumia.
Sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu tumeshajipanga kuwa na rasilimali watu watakao kuwa wamepewa jukumu la kutekeleza shughuli hii kwa kushirikiana na jiji, na wenyewe watakaa hapa hapa Dodoma. Na pia tumeshajipanga kuwa na usafiri, vyombo vya usafiri maalum kwa ajili ya kutekeleza kazi hii, lakini pia fedha. Tuna fedha ambazo tayari kwa mwaka huu wa fedha takriban milioni 300 ambazo zimeshatengwa kwa ajili ya kuanza kutekeleza jambo hili. Lakini inaweza kuwa pia ni fedha kidogo, lakini kwa sababu tunashirikiana na jiji, tunaamini kwamba tunaweza kupata fedha zaidi, na pale itakapoonekana kwamba panahitajika rasilimali zaidi ya hizi nilizosema, basi tuko tayari kuziongeza kama serikali ili tufikie malengo. Na umeona commitment tuliyoweka hapa na jiji ni kubwa. Kwa kweli lazima tuyaone matunda haya kwa haraka zaidi na kwa spidi ambayo kila mtu anaitarajia, ili kuhakikisha kwamba wakazi wa Dodoma wanaishi katika mazingira ambayo yana afya.